Shule ya msingi Chief Mbano ilianza kujengwa tarehe 17 mwezi wa 5 2023. Tulipokea kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 513 na laki mbili. Fedha hiyo imetumika kujenga shule mpya ambayo kwa sasa imesajiliwa, inaitwa Shule ya Msingi Chief Mbano. Chief Mbano imejengwa kwa sababu shule ya msingi Kipela ambayo ni shule mama ilikuwa na msongamano wa watoto wengi. Ilikuwa na takribani watoto 1379 na madarasa yalikuwa madarasa 7 tu. Hivyo kulikuwa na msongamano mkubwa sana. Serikali kupitia chama tawala chini ya Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan iliona si vema watoto kusoma wakiwa na msongamano mkubwa, hivyo akaleta mradi huu wa kujenga shule mpya, shule ya msingi Chief Mbano. Kwa sasa shule imefunguliwa rasmi leo tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024. Shule imepokea wanafunzi 907, wavulana wakiwa 430, wasichana wakiwa 477. Hivyo kufanya jumla watoto wote kufikia 907. Shule imeanza leo, shule ya mikondo miwili, shule ambayo ina madarasa 14 ya elimu ya msingi na madarasa mawili ya elimu ya awali, madarasa ambayo ni ya mfano. Shule mpaka sasa ina walimu 7 ambao wapo hapa shuleni wamesharipoti, na bado tunaendelea kupokea walimu wengine kutokana na idadi ya wanafunzi.
Jina langu ni Goodluck John Mwanga, natokea shule ya msingi Chief Mbano. Shule yetu ya Chief Mbano, asante serikali kwa kutengenezea shule yetu. Tulikuwa zamani tunajibana shule ya msingi Kipela. Asanteni kwa kututengenezea shule ya msingi Chief Mbano. Tunaahidi serikali kwa tutasoma kwa bidii na tutatimiza ndoto zetu za kusoma.
Mimi nashukuru Mama Samia Suluhu kutujengea hii shule kwa sababu watoto wetu wengi sana walikuwa wanapata tabu, elimu ilikuwa hawapati kwa uhakika, lakini sasa tumepata ufunguo ambao sisi wazazi inabidi tusimame tuufanyie kazi vizuri, kwa sababu ameturahisishia sana watoto wetu kupata elimu kwa kupunguza kutoka shule fulani ambazo wanafunzi wetu walijaa sana, walifika walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo napenda kwamba sisi tutaungana naye na tunamshukuru Mama Samia kwa kutekeleza hii.